Pale ndo umekuwa umeingia sasa kiwango cha kupata elimu ya juu, kwa sababu hii huku chini sio elimu. Hii ni utangulizi tu wa kukutoa kwenye ujinga na kukusubiria ufike mahali ambapo tunaweza tukakupa udaktari, tukakupa kile kitu chochote ambacho unatakiwa uende ukakifanye. Kwa hizi elimu za awali ni kama kusubirisha kufikia viwango vya kuchukua elimu nzuri. Sasa tunaishi, wengi wanaishia level ya la saba, ni level ya chekechea. Mtu anaishia level ya form 4 amefeli, ni level ya chekechea. Bado hana uwezo kabisa, hana elimu yoyote. Yaani ni kama hana elimu yoyote, hana ujuzi wowote wa kuweza kumsaidia maisha yake. Kwa hiyo kinachomharibu ni kwa sababu amejiingiza kwenye hatua inayofuata kabla hajaifikia hiyo hatua kwa uhalisia. Kwa hilo nalo linakuwa ni tatizo. Lakini jueni kwamba mapenzi sio kufanya mapenzi, bali mapenzi ni kupendana kwa dhati. Na ukiwa kwenye hivyo viwango vya sasa wewe unaanza una miaka 14 huko form 2, unaanza kuingiza level ya mapenzi, unapendana kwa dhati, unaua mfumo wa kukufikisha sasa kwenye viwango vikubwa vya elimu. Ule mfumo unaua, unahamia sekta inayofuata. Na pale hujajiandaa kupata mtoto, pale hujajiandaa kuanza maisha, kwa hiyo ile level inakuja kukuvuruga kabisa, unavurugikiwa. Lakini tujaribu kufikiri maisha kiundani, kufikiri kesho zetu, kufikiri kwamba tunatakiwa tuje tuweje, tufikiri kwamba tunatakiwa tufanye, tujue nini ili kije kitusaidie kwa wakati gani. Kwa hiyo ukishajua hicho, ukakiingiza kwenye hisia za maisha ya baadaye, hisia zikasimama, hisia zikaamka za maisha yako ya baadaye, huwezi. Mtu yoyote aliyeweza kuvumilia, maana vile vitu sio vya kuvumilia, ni vitu vya kuamsha hisia kwamba mimi natakiwa nije niwe nani baadaye. Huyo mtu ndo aliweza kuvuka kile kipande na akawa salama. Lakini kwa sababu wengi hawajajua kwamba wanatakiwa waje kuwa na hajawahi kuiwaza baadaye yake, na ndio maana anajikuta amepata tu hisia za mapenzi ndizo zinaamua kuanza kumshawishi na kuvuruga mfumo wote wa maisha yake. Kwa hiyo najaribu kuwasihi sana haswa haswa wanafunzi ambao wako shule form 5, form 6 au wako form 1 mpaka form 4, ndo hapo kiwango kipindi ambacho mnatakiwa muwe makini sana na muanze kuwaza tu. Kila siku wewe waza kesho yako. Waza kesho yako sababu wewe unaochezea kesho yako leo, jua kwamba hutapata mtu yoyote wa kumlaumu. Jua kwamba yanayokuja kutokea leo unachezea uko form 2 unaanza.